Ndugu lazima mtambue, ndugu zangu, ndugu ni chaguo la Mwenyezi Mungu, sio chaguo lako. Mnanielewa sijui? Wewe unaweza kumchagua huyu kwa rafiki yako, umemchagua mwenyewe. Ukiwa mtu mzima unatafuta mwanamke, unachagua kumuoa, unamchagua mwenyewe. Lakini je, kuna mtu anachagua ndugu? Nijibu tafadhali. Kuna mtu anachagua ndugu? Hakuna. Ndugu ni chaguo la Mwenyezi Mungu, kakuchagulia, kakupa ndugu yule, kakupa Mungu, sio wewe mwenyewe. Kwa hiyo kosa kubwa tunalolifanya wengi wetu, unapomtanguliza mkeo kabla ya ndugu yako, wewe maana yake umwambia Mungu, wewe hujui, mimi ndo ninajua zaidi. Ukimtanguliza mumeo kabla ya ndugu yako, umwambia Mwenyezi Mungu, wewe uelewi Mungu, mimi huyu ndo ananipenda zaidi kuliko ndugu yangu. Wewe ndugu yangu ndo hujaelewa. Tumeelewana eh? Ndio maana Mtume akasema katika watu ambao wataingia motoni ni mtu ambaye kamkata ndugu yake. La yadkhulu aljannata qati'u rahimi, haingii peponi mtu ambaye kwamba kamkata ndugu yake, haingii peponi. Very simple, hakuna masuala mengi. Tumeelewana jamani? Na ndugu huyo unatakiwa kila baada ya muda unasema naye, kila baada ya muda unasema naye. Na yule ndugu huyo sio kama malaika, ndugu binadamu anakosa. Lakini je, ndugu akikosa ndio anakuwa kama nge? Hapana. Ndugu akikosa anaambiwa, kama nilivyosema mwanzo hapa, takhtalifu wa yakhtalifuka, lakini ikifika jioni mnakunywa chai, mnacheka, habari imekwisha. Tumeelewana eh? Ehe. Nabii Musa alikwenda Madian akakuwa utume, kama nyewe wanafunzi mnajua, kakuwa utume Madian, akakaa miaka 10 katika mji wa Madian. Alipokuwa anarudi akapita katika Mount Sinai, mlima Sinai. Pale Mwenyezi Mungu akamwita akamwambia, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'aunahu tagha wa ana ikhtartuka fastami ma yuha. Mwenyezi Mungu akampa Nabii Musa nini? Kampa utume. Kampa nini ndugu zangu? Kampa nini? Na katika dunia hakuna cheo kikubwa kuliko utume. Tumeelewana? Uimamu, anakuwa mtu imamu baada ya miaka 2 hapo kamati haikutaki, waumini hawakutaki, unaondoshwa imamu. Waziri kachaguliwa, baada ya miezi 3 anauzuliwa, rais hamtaki tena. Rais mwenyewe anachaguliwa, baada ya muda anaondolewa, na sio kuondolewa tu, anaweza akafungwa, anaweza akatiwa jela, akasimamishwa mahakamani, na anaweza akauawa rais katika dunia hii. Marais wangapi wameuawa? Lakini mtume hapana, mtume hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anaeleza kwamba mimi ninafahamu nani wa kumpa utume. Basi Nabii Musa alikuwa utume. Alipokuwa utume, jambo lake la kwanza kabisa baada ya kupewa utume, Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nimekubali umenipa kazi hii nzito ya utume kwenda kwa Firauni, mtu ambaye kwamba tagha, kafanya jeuri katika ardhi, anaua watu chungu zima, lakini jambo moja ninakuomba, waj'alni waziran min ahli, na